Bwana, wasanii wengi wameweza kuliingilia kati hili swala la Sajent na Dogo Paten, yani mdogo Sajent na Dogo Paten, baada ya kutrend kwenye bifu lao zito hili ambalo linaendelea kutikisa mitandao mingi ya kijamii sana sana Instagram na YouTube hapa. Sasa baadhi ya wasanii wakaamua kuliingilia swala hili kati. Nitakwenda kuelezea ni wasanii wakina nani hawa ambao wameamua kuliingilia hili swala kati, sababu Dogo mwenyewe anasema kwamba anashangaa watu wengi wanamponda kwa kusema kwamba yeye yupo na bifu na Dogo Paten, kumbe sio kweli. Anasema watu wengi wanamtukana hadi anakaribia kukata tamaa, sababu watu wengi wanamponda, hata wasanii wenye majina makubwa pia wanazidi kumponda yeye. Sasa yeye anashangaa kosa lake liko wapi, sababu mdogo Paten wote walikuwa wako kwenye management moja, lakini mdogo Paten alikuwa mbishi hivi. Sasa akaamua akaondoka tu, hata hakuaga, kama vile ambavyo Mac Voice aliondoka kwa Rayvanny, akaondoka tu hakuaga na akaenda kufanya mambo kivyake. Sasa mdogo Sajent anakaa akijiuliza so yeye kosa lake liko wapi? Sababu yeye wote wawili walikuwa wako kwenye management moja. Yeye akaondoka tu hata hakuaga, akaamua kwenda kufanya mambo yake. Sasa anasema yeye hamchukii, lakini Paten kikweli anaonekana kumchukia huyu mdogo Sajent, sababu kuna muda fulani anapigiwa simu, akishapigiwa simu basi anakata. Dogo anamuuliza kwani kuna ugomvi mimi na wewe? Lakini Dogo Paten anasema kwamba bwana, mimi nipo studio nitakujibu baadaye. Alafu baadaye ndo hivyo hapigi. Sasa mambo yakawa ni mazito mno, huyu Dogo Sajent ikawa comment nyingi zinazidi kumkandamiza, msongo wa mawazo paka anakaribia kukata mziki. Jambo kama hili likamfanya msanii Rayvanny akaweza kuingilia swala kama hili kati, akasema kwamba watu wengi wanamshambulia huyu dogo na huyu ni kijana mdogo, anaweza akakata tamaa kwenye mziki wake. Sasa Rayvanny akasema kwamba sasa hivi hayupo Tanzania, amesafiri kidogo kwa ajili ya show zake, lakini akisharudi tu ataweza kumshtua mdogo Sajent ili aweze kuja studio za Next Level Music waweze kurekodi nyimbo, na nyimbo ambayo itakwenda kuwa ni hit song, na pia yeye ataondoka tu na kijiji kama ambavyo mdogo Paten mwenzake ameweza kuondoka baada ya kupigwa shavu ama baada ya kupigwa support na WCB kupitia Zuchu pale ambaye alimshirikisha kwenye wimbo wake wa Afande. Sasa hivi msanii Rayvanny ameamua kabisa kumtetea huyu dogo ili sije naye akaweza kupotea kimziki kutokana na mashambulizi ya mtandaoni, sababu watu wengi wanasema kwamba huyu dogo alikuwa akipendelewa na meneja. Meneja alikuwa akimpendelea sana na huku akimwacha Paten akiteseka. Mpaka sasa watu wanazidi kumshambulia kwa kusema kwamba hata show zako hatuwezi kuja, show hizo za vichochoroni. Mwangalie Dogo Paten, nyota inazidi kung'aa na mambo yanazidi kuwa full burudani. Sasa kutokana na mambo haya mengi, Rayvanny akaona huyu dogo anaweza aka trip na kitrip basi anaweza akapoteza mwelekeo. Sasa ndo Rayvanny akaamua aweze kumtunuku na kolabo moja ili aweze kumfanya aweze kusustain kwenye game hii ya mziki wake ambao ni mziki wa singeli, na pia akaweza kumshauri ya kwamba asikate tamaa, sababu matusi ni kawaida, kutukana ni kawaida. Sasa asiweze kukata tamaa, achukulie vitu kama kawaida, asiweze kukata tamaa sababu kutukanwa kwenye mziki ni hali ya kawaida. Hicho ndicho kitu ambacho Rayvanny ameweza kumshauri mdogo Sajent, na pia Rayvanny mwenyewe akaamua kumpa kolabo pia mdogo Sajent kwa ajili ya dogo naye aweze kuinukia kimziki. Chino Wana Man naye akaweza kuingilia swala hili sababu anasema kwamba huyo dogo Paten amepewa nyimbo moja tu na Zuchu, ndo ikaweza kwenda mjini. Seti ametoboa kimziki, hivyo tu ndo nyimbo moja imehit na akaweza kwenda mjini, sababu kuna watu wengi nyimbo zao zimehit na baada ya kuhit pia akaweza kupotea. Kwa hivyo Seti ukihit na nyimbo moja basi unakuwa wewe ndo ni mkali all the time. Kuna watu kama hawa tumewaona. Huyo ni Chino akiwa anamshauri mdogo Sajent, pia anamshauri mdogo Paten. Anasema kuna watu kama kuna Mavokali yule aliweza kuimba my pu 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 mbona umeshalala.
Ninana haya. Yule jamaa alipiga, alikuwa na hit song yake moja tu, hit song moja likaenda vizuri hadi wazungu wakaanza kufanya ma challenge, lakini mwisho wa siku ndo huyo kaweza kupotea kwenye game. Sasa unapobarikiwa kiupande mwingine, usizidi kufunga baraka za mwenzako huku nyuma. Inabidi uweze kumfungulia pia, wewe unaweza kaanguka hapo mbele akaweza akakubeba. Huyo ni Chino akiwa na mshauri mdogo Paten. Na pia Chino anasema kwamba isiwe huyu dogo kufaulu kwake ndo isiwe kufaulu kwa dogo Paten ndo ikawa kuna funga milango ya mdogo Sajent, isiwe kama hivyo, sababu watu wakizidi kumponda na wakizidi kumshambulia kwenye mitandao wanaweza wakasusia hata kuja kwenye show yake, ambao wakisusia hata kuja kwenye show yake ama hata akisusia kuja kufollow, kusubscribe, basi itakuwa ameweza kumrudisha mwenzake nyuma kimziki na atakuwa amemuua kipaji chake. Sasa haifai hivyo mtazamaji, inafaa kama Mungu amekujalia umeinuka kipande ule, hata mwenzako pia mfungulie milango azidi kusonga mbele, sababu wote huwezi jua mbele tunakoelekea. Tena Chino anasema sababu hapa ni Tanzania tu, unajua Tanzania wanaweza kukuchukia, lakini kwenye mitandao ukawa tu uko poa, lakini Kenya mtazamaji, wakikuchukia basi inakuwa ni wamekuchukia kweli kweli, wanaenda wana unfollow kila, kama walisubscribe wana unsubscribe, kama walifollow wana unfollow. Ndio maana unaona mambo yanatokea kama vile Chief Goodlove nadhani atakuwa anajua alichofanyiwa na Wakenya, walimunfollow sana pale TikTok hadi TikTok account yake ikaweza kubaniwa na wakaweza kuireport. Wakiona kwamba ume unfollow na bado hajablokiwa wanaireport hadi account yako inablokiwa. Sasa Watanzania wote wakimfanyia huyu dogo kitu hichi, basi dogo atazidi kudidimia kimziki, na hivi ndio atakuwa dogo Sajent ameweza kupotea. Sasa Chino yeye anamshauri asiweze kumfanyia mwenzake kitendo kama hichi, bali tu hata kama atafanya mziki kivyake, bali tu ambless mwenzake, aondoe bifu iliyoko kati ya hao wawili. Mtazamaji, sijui kama unaunga mkono swala hili la Chino kumshauri mdogo Paten, ama wewe unazidi kuliponda tu swala hili. Kama unaunga mkono basi niandikie pale naunga mkono swala hili la Chino, ila kama unakataa basi ukapate kuniambia pia unakataa kwa sababu gani. Niwekee sababu zako pale kwenye comment section. Ila wengi wanasema kwamba huyu dogo Sajent aliweza kumsahau mwenzake baada ya kutoka na ile nyimbo ya Kisa Salio. Sasa hivi anamkumbuka mwenzake ameshapata, naye ndo anajisogeza. Hili pia litiliwe maanani. Bwana, sijui pia unalizungumzaje swala hili la mdogo Sajent kumkimbia mwenzake baada ya kuhit kwa nyimbo yao moja inayoitwa Kisa Salio.